Ameondoka japo nimeona kwenye peji ya klabu, kwa maana peji ya Simba wanasema kwamba ameenda Brazil kwa nani za kifamilia, lakini I don't think kama kuna ukweli wowote kwa sababu kwa muda mrefu kocha amekuwa na maisha pale Uganda na familia yake asilimia kubwa wako pale Uganda, kwa hiyo sio Brazil. So kwa taarifa ambazo mimi ni nazo za ndani tu ni kwamba ni baada ya kuna sintofahamu baina yake na Chama, na kama ambavyo unafahamu kwamba Chama ndio mchezaji lulu hapa Simba. Kwa hiyo ukimkorofisha Chama maana yake ni kwamba hauwezi kuwa salama. Kwa hiyo kuna mzozo mkubwa tu baina ya viongozi na kocha kutokana na kutoelewana na Chama. Na hii inaanzia hata kwenye ile mechi ambapo Chama alitoka mapema kwenye dakika 30 na kitu hivi. Kwa hiyo kimsingi kocha afurahishwi na namna ambavyo Chama ana perform, lakini pia afurahishwi na namna ambavyo uongozi au timu kwa ujumla wanavyomchukulia Chama kama ndio lulu katika timu. Kwa hiyo mambo yako hivyo kwa kifupi, na ukizingatia kwamba kocha Simba ina makocha wengi. Mgunda ameongoza timu katika mafanikio makubwa sana hadi kufanikisha kuingia kwenye Champions League kwenye makundi. Kwa hiyo baadhi ya wanachama wa Simba wanaamini kwamba Mgunda anaweza kuiongoza timu na hakukuwa na sababu yote ya kumleta huyu kocha Brazil. Lakini pia kumekuwa na mvutano baina ya wanachama wa club, lakini pia wale washauri wakubwa wa club pamoja na mwekezaji kwa maana ya Mo, kwa sababu huyu kocha ni kama aliletwa na Mo, tunaiona vizuri. Kwa hiyo wanasema wenyewe kwamba Simba haikuwa ikihitaji kocha, Simba imekuwa ikihitaji baadhi tu ya wachezaji kama ambavyo marekebisho yamefanywa kwenye dirisha hili dogo. Kwa hiyo kocha kwa sasa Simba ilikuwa haihitaji kocha. Kwa ujio huu kocha ni ujio ambao haukuwafurahisha watu wengi, hasa Watanzania ambao wanapenda maendeleo ya makocha wazawa. Tunaye Mgunda ambaye ni Mtanzania na tulimtoa kwenye timu yake kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo hali iko hivyo. Asante.